Samir, hii December tarehe 14 ukiongea na Ana. Ana alikuwa ashazaa ama alikuwa na mimba?
I was not sure because when I asked her, nilimuuliza, "How are you? Are you okay?" I was wishing her like good delivery because the delivery yenye nilikuwa nayo, the date yenye tulikuwa tumepewa na daktari kutoka Aga Khan ilikuwa date 18. Unaona?
Mhm.
So hiyo siku mimi hata already nilikuwa nimefiwa na babangu, but I was still thinking about the baby. So nikamuuliza, "How are you guys with the baby?" Akaniambia the baby is very okay. Okay?
Mhm.
Mimi nikamwambia, "Let me send you the names for the baby because I know it's my baby." Nikamtumia majina ya mtoto.
Mhm.
Hakujibu anything about that, but akajibu next text akasema, "We are very much okay." Nikamwambia that's good.
Mhm.
Nikamwambia that's good. Alafu akaniambia, "You almost gave me depression," sijui na nini na hizo stories zenye tulikuwa tunapigana na yeye. Mimi nikamkumbusha, nikamwambia, nikamtumia screenshot yenye tulikuwa tumeongeanga kitambo, akaniambia nimkanyage zaidi is game on. Unaona? Nikamwambia, si nilikwambianga kama nimekukanyaga sana you can tell me, "Ah, baby boy, hapo umenikanyaga sana, wachana kidogo nipumue." Na mimi nilikuwa nimemwambia the same thing, tulikuwa tumemalizana hivyo like, hey, mengine ukiona nimezidi ama umezidi, we can tell each other to stop because it's never that serious.
Mhm.
Sasa yeye akaniambia na mimi nikamwambia, even me, you almost you I went through a lot. Akasema eti wewe aje hilo, nikamwambia you will never understand, but nikamwambia forget about it, now it's about the baby, let's focus about the baby.
Mhm.
Yeah, so hiyo story ikaisha hivyo. Nikamwambia me the door is open if you want help. And before even I got married to my wife, I told her the same thing. My wife told me like she's open. Kama anataka usaidizi kulea mtoto mwingine amelelewa kidogo or anything, like we agreed.
Mhm.
Like sasa mimi nikamwachia, unajua mimi sasa hiyo 15 I knew I was coming to Kenya to bury my dad, so nilimwachia door ikiwa open, if she needs any help she can tell me. Sasa yeye bado nasikia anakuja hapo, si alikuja kwa live yako jana akasema mtoto si wangu, hmm?
No, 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 no. Hakusema mtoto si wako.
Niliona recording, niliona recording alisema eti wakati waliinua alikuwa pregnant.
We just ngoja Samir.
Okay.
Samir, bado niko na maswali. Uwe umepeleka hii syllabus mbio, tutembee tu polepole, tutaelewana. Sawa?
Okay.
So, mimi nataka kujua hii time ulikuja matanga ya baba yako, ulichukua hatua gani kujua if Anna is well, na kama wewe ndio baba, ulichukua hatua gani towards huyu newborn? Ndio nianze kukutetea from there, na kama Anna alikataa ama alikubali.
Okay. Okay, wacha nikwambie mimi. Mimi sijaichukua hatua kujua kama mtoto.